Ni utoaji wa kweli. Hapa ndipo ipo shida. Utoaji wa kweli. Utoaji wa nini? Hebu tuanze na kitabu cha Mathayo 6:19 mpaka 21. Mathayo 6:19 hadi 21.
Nitasoma kwa msaada wa hazina duniani,
Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu vinavyoharibika, na wezi wanavunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala kuiba, kwa kuwa hazina yako ilipo, na ndipo utakapokuwapo moyo wako.
nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala kuiba. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwa moyo wako wa.
Hapa ndipo na ujinga wa walokole umejaa hapa. Wanajuaga wakitoa mchungaji ananufaika, kumbe ni hovyo sana. My friend, mpaka tunakuja kukutana wewe na mimi na kuhubiria, nilikuwa nakula kwa bibi yako. Hebu jaribu tu kufikiria akili tu ya haraka haraka, au kwako au kwa mjomba wako au kwa shangazi yako. Hii ni protocol ya kimaandiko, ni halali na lazima utoe. Eti mchungaji atanufaika? Hutoi, na ndio tunanufaika, tunanunua usafiri, tunajenga. Na nimewambia nyumba yangu ya kwanza mimi ni gorofa na nimeanza. Umesikia? Surprise nitakuita tu, njoo tufanye uzinduzi wa nyumba. Sasa tuangalie 500 yako ndio imenunua simenti. Hatufanyi hivi ili tunufaike, tunafanya hivi kukupatanisha na Mungu aliyo hai. Si useme amina? Eti tukitoa tu, yani wachungaji wanavaaga suti. Toka nianze kujitegemea mimi sijawahi kuvaa malonyalonya. Sasa unataka kunisimanga kwa buku? Umelogwa. Wewe ni kichaa. Gorofa lako linafanya kazi. Tusinyanyasane bwana. Yaani mchungaji, yani siku hizi mchungaji anabadilisha usafiri. Ha. Wachungaji walikuwa wa zamani. Huyu hapa mchungaji wa Penueli amenunua kiwanja na kujenga. Unashirika ngapi? Wanaweza kujenga lile jengo. Na una ramani ya nini? Ya gorofa. Kazi yetu wachungaji. Yani hapo ndipo mlipojifungia baraka zenu. Amlanie nabii atalaniwa, ambarikie nabii atabarikiwa. Hii ni Biblia, sio Jonas. Wachungaji, yani wachungaji jamani, yani mafungu ya 10. Kama kutoa toa, usipotoa toka na laana yako. Unajua kuna injili zingine tukianza kuhubiri, jamani nakwambia toa, sijui toa. Yaani niache kubembeleza wengine wenye shida, nikubembeleze wewe ambaye gorofa halifanyi kazi, alafu umesoma, umemaliza form 4, tena form 4 yako failures. Tusisumbuane. Heri kutoa kuliko kupokea. Hiyo ndiyo injili yangu ambayo Mungu ukishindwa iache. Mmefeli kusimanga wachungaji wenu. Hapo ndipo baraka mlipoizuilia. Kutoa ni kanuni ya kimungu. Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila aaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alafu wewe unamwambia yani mimi sitoi. Yani kuna nilifukuzaga watu 36 hapo. Siku hii toka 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 toka. Yule mwenyekiti wa mama ni shahidi, ni mshirika aliyedumu kwa muda mrefu. Yule kule, nyoosha mkono mwanao. Waliniwekea mgomo, nikaambia mimi ndio mwenye agano na nani? Tusitishane hapa. Na huyo pastor wangu huyo Jacob ni shahidi. Toka!
Wakaenda, tukaanza kupiga kazi ya Mungu kwa amani. Unajua kanisani kina uwezo kuwepo kimalulengwe kimoja kikaharibu kazi ya kanisa. Kimalulengwe mnakijua? Mnakijua? Ni kidude fulani kipo kule kwetu Dodoma, kina umbo zuri. Yaani ukikiangalia kama pundamilia, si pundamilia sijui ni nini, lakini kikijamba ushuzi wake unaendaga wa kijani namna hii, namna hii, namna hii, ushuzi kile jamba kwenye mama yangu alikikutaga shambani, alikuwa hakijui, akakikuta kipo kwenye nani hivi, kwenye shimo, akachukua kanga yake mpya akaenda kukafunika. Alafu akamwambia kaka zake, njoni muone kadude kana rangi nzuri ya ajabu. Asijue kimalulengwe. Kimalulengwe ni kitu hatari. Wangapi wanakijua? Kumbe mnakijua. Sasa wenzio akasema tunataka tukione kwanza. Akasema ngoja niwakamatie. Baba, kipo kwenye kanga. Alipokifanya hivi, kile silaha yake ni ushuzi. Umeelewa? Baba kikaachia. Mama, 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 mama. Hebu mwambie jirani yako, uwe. Hey. Nimekwambia mama walikuwa wanamkimbia. Alienda kuoga. Sijui kama kungekuwa na mto Yordani angeenda kutumbukia. Walimweka kwenye kisima. Umeelewa mvua imenyesha. Wakasema oga, halafu uje tukunuse. Kimetoka hakijatoka. Na kila my friend kikikujambia unaganda. Na washirika wengine mmekwamishwa na vimalulengo vya kanisani. Yaani kijitu kipo tu kama kashirika, halafu kanajifanya kama kaaminifu, lakini ni kajambaji maarufu kanisani. Kakimuona mtu mtoaji, anakuambia hapa hatutoagi hivyo, hatutoagi hivyo. Hapa hatutoagi hivyo, nakwambia hatutoagi, usitoe hivyo. Huyu mchungaji, usitoe. Mama mchungaji umemwona siku hizi saluni mara mia mia. Yaani humu magorofa hayana kazi. Yaani mtu anakuwa mbinguni na wewe unakubali. Hebu sema toka kimalulengwe mbele yangu katika jina la Yesu. Hebu mwambie toka kimalulengwe kwa jina la Yesu. Vimalulengwe kanisani na wengine wapo hapo.
Sana.
Kimalulengwe kikijamba. Yaani ukimuona kwa sura kama mshirika, ibada zote yupo, yaani ni mwaminifu, lakini sumu yake kimalulengwe kikasoma. Mwambie jirani yako acha ukimalulengwe. Kwa hiyo heri tutoe. Kila mwaka nawekaga ahadi na nyumba yangu. Mwaka jana tuliweka shilingi ngapi kumtolea Mungu? Milioni 30. Na tumepita. Tumenunua vyombo na vingine vya injili. Vipo. Milioni 31 tumenunua peke yetu. Kumtolea Mungu kuna faida. Kumtolea Mungu kuna umaarufu ndani ya moyo. Kumtolea Mungu ni ibada. Kumtolea Mungu ni utakatifu. Sikiliza nikwambie, Kaini akatoa na Habeli akatoa, lakini sadaka iliyo bora ikachokonoa moyo wa Mungu. Kaini anasema mbona mimi Mungu hajanibariki, lakini Habeli akabarikiwa. Mungu akasema wewe Kaini, kwani ungetenda vyema Mungu asinge kubariki? Acha ukimalulengwe, toa sadaka. Mwambie jirani yako acha umalulengwe. Anasemaje? Na vimalulengwe ndio mnaoongoza vikao vya kusema wachungaji. Yaani mimi siku ya kujua mshirika ananisema ni issue tu ya kumuita ofisini, anakula mabanzi na vichwa kweli kweli, hapo naambia mlango huu hapa. I'm telling you, mimi sikuombei. Yaani hii huduma ni shida. Yaani mimi sikuahidi kuanza niwe mchungaji. Sikuahidi na kuabudu humo ndani. Sasa Mungu kanibananisha tu hii kwenye kazi isiyo na faida.
Hata sielewagi faida yake iko wapi mbele za Bwana. Ndiyo, asante Baba, umenisaidia. Unakutana na vijitu ni vinunda, vimeshindikana kwa wazazi wao, vimeshindikana kijijini, vimeshindikana wakavisukumia mjini. Sasa ndio kuku kimejivaa ngozi ya kondoo, kumbe nani ni kamba mwitu, halafu ndio unakuja kushushiwa mzigo pa. Wewe unasema hivi, chenyewe kinasema hivi. Yaani beberu ndani ya beberu. Sikiliza nikwambie, hakuna mafahali wawili wanaoishi zizi moja. Hapa ameitwa mchungaji, hajaitwa mtu mwingine. Kama kanisani kwako unafanya fujo na kufa na ufe katika jina la Bwana, maana unakosesha watu ufalme wa wengine. Anakuambia mahubiri gani? Haya ndio mahubiri ambayo mitume walikuwa wanahubiri. Paulo alikuwa anasemaje? Na kiboko. Mnajifanyaga watakatifu. Yaani mwingine ukimwangalia kana kwamba anaenda mbinguni sasa hivi, lakini ukigeuka tu anaanza kukukula. I'm telling you, mimi nikigundua mwanangu, oh haleluya, njoo tunywe soda za pamoja. Si utakuja wewe, si mloho? Si utakuja? Funga milango mwanangu. Hivi wewe hii kazi nilipewa na bibi yako. Vita ni vita mura. Yaani nakubamiza makofi ukipiga kelele na mimi naanza kupiga kelele. Rapakoshakata landa baba baba baba. Watu wakija tulikuwa kwenye maombi. Tulikuwa mtu hawa. Mtu mbili. Unanigeuziaje kibao? Huyu tumepatana, tulikuwa na maombi. Mwenzangu nimeona analia, labda mapepo ya kwao. Napiga sarakasi mwanangu. Sema amina, haleluya. Wazingueni hao hao. Yaani hii ngoma baba, mimi ni mtume. Yaani mbinguni unaenda hata kwa fimbo. Ingawa ndio mtu mstaarabu, mimi ni mpole kupita wapole wote. Ila tukifata andiko la Amosi sura ya 3 mstari wa 3, watu wawili hawezi kwenda pamoja wasipopatana. Ndege wanayefanana ndio wanaoluka. Tukienda hivyo, mimi ni Msamaria mwema, lakini ukizingua, yaani mimi ni nunda, ukimwaga ugali na mwaga mboga, tuishi kwa neno. Kwa hiyo protocol namba 3 ni utoaji. Hebu mwambie jirani yako, toa sana. Hapo unapotoa ndipo roho yako itakapokuwepo. Sema toa sana. Huu ni mwaka wa utoaji pia. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Toa sana. Na watoaji wote, huo ni ukweli. Watoaji wote huwa hawafilisiki. Baraka, kanywa soda kwa hela yako. Amen. Hakuna mtoaji anayefilisikaga, hayupo. Tukianza kwa baba wa imani Ibrahim, jamaa anatoa mpaka mtoto. Mtoto anatoa. Je, wewe ukisema tu mtoe mama yako, utatoa? Utaanza kusema wewe Mungu sio Mungu ninayemjua. Mungu ninayemjua ni Mungu wa huruma. Umekariri tu huruma. Biblia inasema Mungu ni moto ulao. Unajua hayo nayo? Moto ulao. Kwa hiyo unataka kula nyama, unataka kulamba nyama, moto. Heri kutoa kuliko kupokea. Nilikuwa nasubiri hawa, ngoja nimalizie afu niende kwenye tamko la mwaka. Unajua huu mchezo hauhitaji hasira. Watu wote mpango wa Mungu tubarikiwe, lakini wewe ukishapewa tu kidogo. Tumaini, njoo hapa nikupigie mfano. Tumaini, Ngoja nikwambie kanuni ya Mungu. Njoo Tumaini, fanya haraka. Nimekujua leo. Hebu nipeni hiyo mikoba. Tumaini, shika hivi. Leta, leta begi, leta mikoba. Angalia kanuni ya Mungu ili ubarikiwe. Nipe mama huo mkoba. Leta tu hilo begi. Leta, mpe tu hilo. Asante mama. Mpe na kingine. Asante mama. Mpe na kingine. Leta na kingine, leta na kingine. Sasa Tumaini, ili upokee vingine inabidi ufanye. Leta na kingine hata kama kiti. Leta, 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 leta. Angalia tena. Sasa inabidi jamani, miwani mtamvunja huyu hajaolewa, alafu jamani hebu acheni kumfanyia. Vingine au na hii. Sasa Tumaini ili apokee inatakiwa afanyeje? Acha, inatakiwa afanyaje? Atoe. Ndio kanuni ya Mungu. Kwa hiyo anapotoa hivi, anatoa hivi, anaruhusu mikono yake kupokea tena kitu kingine. Hii ndio kanuni ya Mungu. Sasa wewe ukipata tu kidogo tu, pa changu chako kaa nacho sasa. Mungu anakufinyilia hapo hapo kwenye changu, umekaa nacho. Una baiskeli hautaki kutoa, hiyo hiyo hauwezi kununua hata boxer. Si chako. Kanuni utoe ili Mungu akupe tena. Hiyo ndio protocol ya kibiblia. Yaani huelewi ni maombi ya nadhiri, maombi ya hiari, maombi ya mnyororo. Yaani wewe tu ili mradi maombi.